Mimi naitwa Hilder Kinanga, ni mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu wa Wizara ya Kilimo, na nimekuja katika mkutano huu kumwakilisha Katibu Mkuu Bwana Gerald Mweli ambaye kutokana na majukumu ya kazi hakuweza kufika katika mkutano huu. Kama tunavyofahamu, lengo la Baraza la Wafanyakazi ni kuwaweka pamoja watumishi, ikiwa ni vyama vya wafanyakazi, wafanyakazi wenyewe na management, kwa ajili ya kuweza kuweka mikakati ambayo inakuwa na tija kwa ajili ya kuendeleza taasisi. Na kama tulivyoona katika baraza hili kuna mambo mbalimbali yatajadiliwa. Watajadili mpango wa bajeti kwa mwaka 23 24 na kuweka mikakati ya utekelezaji na mikakati ya utekelezaji wa mpango wa bajeti wa 24 25. Na ndio maana unaona serikali imeongeza bajeti ya umwagiliaji mpaka imefika bilioni 4.7, kwa sababu unajua kabisa bila maji hakuna kilimo. Na lengo la mkutano huu sasa ni kuwahimiza wataalamu hawa wahandisi, kama ulivyoona kuna wahandisi kutoka mikoa mbalimbali, mikoa yote hii ina shughuli za umwagiliaji na ndiko mabwawa haya yanayojengwa na serikali yaliko. Basi lengo kubwa la kuwaweka hawa wahandisi pamoja hapa ni kujadili na kuona namna gani watafikia azma ya serikali ya kuweza kukuza kilimo kwa 10% ifikapo mwaka 2030. Kwa hiyo hao ndio washikadau wetu wa Agenda 1030. Pamoja na mambo mengine tulionayo, lakini umwagiliaji ni kipaumbele.
Kwanza nipende kuwashukuru watumishi wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwa kazi kubwa ambayo wanashiriki kuifanya kwenye majukumu ambayo tumepewa na serikali. Tume ina jukumu la kuhakikisha kwamba kilimo cha Tanzania kinabadilika na kunakuwa kilimo ambacho kina uhakika. Na ili kilimo kiwe cha uhakika ni lazima tutumie kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo katika utekelezaji wa miradi ambayo tunaendelea nayo, tume imejizatiti na mpaka sasa hivi tunapozungumza zaidi ya miradi 54 tumeshakabidhi kwa wakandarasi, na ukichukua average ya utekelezaji wake iko zaidi ya 50% kwenye utekelezaji wa miradi hiyo. Na mwaka huu wa fedha ambao tunaenda kumalizia mwezi wa 6 tumetangaza zaidi ya miradi 23 na mingine 13 itatangazwa wiki 2-3 zijazo. Kwa hiyo utekelezaji wa miradi unaendelea vizuri na tunatarajia kabla ya mwezi wa 6 tutaanza kuzindua miradi ambayo imekwisha kamilika. Kwa hiyo kupata output ya miradi tunayotekeleza ni pale ambapo miradi imekamilika na wananchi wameweza kuitumia. Jukumu moja tulokuwa nalo ni kuhakikisha tunaongeza eneo kwanza la kilimo, pili eneo la umwagiliaji, ili watu wote watumie kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo zipo jitihada nyingi tunazotumia, kama hivyo nimesema tunafanya kuvuna maji, tumetangaza mabwawa, usanifu wa mabwawa 120, tumeanza utaratibu wa kuchimba visima, tumeshasanifu wilaya 35 ili kuchimba visima kwa wananchi na kuwawezesha wananchi waweze kulima kwa kutumia maji. Kwa hiyo zoezi hili tukiendelea nalo, naamini kabisa eneo la uzalishaji litakapoongezeka, then tija itapatikana na mazao yataweza kuvunwa kwa uhakika. Kama tulivyosema, kauli mbiu ya Wizara ya Kilimo inasema kilimo ni biashara.
Ninaitwa Amina Dastan Mnyeta, ni katibu wa Baraza la Wafanyakazi Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Nashukuru uongozi wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ambapo kwa kushirikiana na wafanyakazi wameweza kuunda baraza la wafanyakazi ambalo lengo lake kubwa ni kuwezesha kuleta ufanisi na tija katika kuleta maendeleo, na hasa katika wakati huu serikali ambapo inahitaji mpaka kufikia mwaka 2030 kilimo kuweza kukua kwa 10%. Na kwa baraza hili sasa mwaka huu ambalo tunaliendesha ni kwamba tutaweza kufikia malengo hayo kwa sababu management itaweza kushirikiana na wafanyakazi na kwa pamoja kuweza kuleta tija kubwa katika Tanzania.